Ndio pale utasikia vituko aina mbalimbali vya hawa maprofesa wengine wakizungumza wazungumza maneno ya kufru wal iyadhu billah, ni kama hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu hawamuoni, wasema sababu hawamuoni. Kiambiwa kwa nini uamini, asema wewe kwani wamuona, kwani wamsikia, kwani wa hivi ama vile? Yani wataka waone kitu madi hivi, waone kitu na macho yao, ama wahisi hivi ndio wajue kuwa hiki kipo. Na kuna mambo mingi ambayo yako katika nafsi yao hawayajui. Kama kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala sema wayasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalil. Hebu nionyesheni kitabu kinaandika kuhusu roho ni kitu gani? Hao maprofesa wa ulimwengu mzima waunganishe wote, kisha waandike watueleze kuhusu hii roho. Mbona mtu mara hivi azungumza, mara hivi ghafla mwili wake hufanyi chochote, mwenda kumtupa ndani ya shimo kule mwamzika. Huwaje lakini kwani mwaiona ile roho nyinyi? Mwaisikia ile roho? Mwainusa, mwaigusa? Sasa kitu kiko katikati ya mbavu zako wewe hukielewi, utamuelewa yule aliyeumba? Kitu ambacho kiko ndani ya mwili wako na nafsi yako huelewi. Wayasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Wallahi hii yatosheleza kuzingatia roho tu. Yaani mtu aweza kukaa amwona mwenzake yule anaanguka nkufa. Nini kilichomfanya anguke yule? Awe ameshamalizika, ashafariki, ashaondoka duniani. Ni kitu gani? Ile roho ni kitu gani? Kama ingelikuwa waelewa hao wangetengeza, sababu hawataki kufa. Ingelikuwa waelewa, lakini hata mkafanya nini hamwezi.